Bila shaka hujambo mwana SnS popote pale ulipo, ni siku nyingine nzuri sana hii tunapokutana kwenye GPS kama kawaida. Mimi naitwa Frederick Bundala, nipo na DJ Sma pamoja na Ali Masubi. Henry Mwinuka amepata udhuru leo, lakini hakuna litakaloharibika, tutamwakilisha vyema kabisa kwenye kipindi hiki cha leo na episodes za wiki hii. Guys, mambo vipi?
Salama kabisa, namshukuru Mungu tuko salama, tumekutana tena tuweze kuwapa wana SnS vitu vyao.
Au sio Sma?
Mimi namshukuru Mungu, physically niko vizuri, ila kidogo kiakili kidogo siko sawa.
Yeah. Kwa nini?
Ni changamoto, unajua binadamu siku hazifanani. Kwa hiyo kuna baadhi ya changamoto nakutana nazo najikuta hauko sawa, uko low kidogo, na nimependa ni share pia na wana SnS kwa sababu najua wengi pia wanajikuta katika hali kama hii, na huwa tunaongea sana kwamba issue ya mental health huwa ni vitu ambavyo vipo.
Yeah.
So at least sometimes ukipata mtu mkidiscuss pamoja, mkiongea pamoja. Actually nilivyokuja studio nilikuwa niko very low.
Okay.
Lakini tumekaa, tumeongea, tumepiga story, I feel much better kuliko nilivyokuwa before. Kwa hiyo najua kwamba kuna watazamaji wetu, wasikilizaji wetu ambao wanapitia changamoto tofauti tofauti. Unaweza ukawa uko low, hauko sahihi. Kinachotofautisha ni uwezo wetu wa kukabiliana na haya matatizo, kwa sababu kila mtu ana matatizo aina yake, kuanzia mtu ambaye anaonekana na nguvu zaidi kama rais, matajiri ambao tunaweza tukadhani kwamba hawana matatizo, mpaka maskini.
Yeah.
Kila mtu ana changamoto zake, ila ni jinsi ya kukabiliana nayo, kwa sababu hatuwezi tukazuia matatizo. So sometimes mtu una feel low na kuna nini, lakini at the end of the day lazima maisha yaendelee
So nadhani kwenye as long as ni binadamu unaishi hizo moments kila mmoja anakutana nazo sana.
kabisa. Yes, we just have to be strong.
Yeah.
Alafu pia nadhani pia ukijua kwamba siko peke yangu, unajua mtu anaweza kuona mbona mimi ananitokea haya, au kuna vitu fulani au hivi, ukaona kama unaonewa, lakini ukijua kwamba kuna wengine pia wanapitia kwa pamoja, alafu ni changamoto na zitapita, mnatiana moyo.
Yeah.
Kuna siku mtu unakuja you're very happy, kuna siku unakuja you're very low, kuna siku mambo yanakuendea, kuna siku mambo hayaendi.
Yeah.
Ni jinsi tukua na mentality ya kukabiliana nayo and maisha hayakusubiri.
Yes, kwanza kabisa ndugu yangu Sma nimpongeze kwa kukabiliana na hilo, lakini nilitaka ni kuna vitu kabla huja introduce mada topic ya leo, kuna vitu vitatu nimeviobserve over the week kwa sababu yani matukio ambayo yamejitokeza, nikasema haya niongelee, pengine tunaweza tusiongelee kiujumla.
Bwana Masubi.
Na cha jana, I mean nadhani leo imeisha, kulikuwa kuna Addis Ababa, kulikuwa kuna mkutano wa 38 wa wakuu wa nchi na nchi yani wa Afrika wote, mkutano wa AU, yes.
AU.
Na wamekaa, wamekutana, wameongea na ulikuwa ni mkutano mzuri sana. Na Antonio Guterres akawa kaongea kwamba inatakiwa sasa nchi za Kiafrika zimekuwa zinanyonywa kwa muda mrefu, kwamba nchi za Kiafrika zinakopa lakini zinapigwa riba kubwa kulikoni nchi zilizoendelea ambao ndo matajiri. Kwa hiyo akaongelea hicho kitu, lakini ni mpango, unaona kabisa huu ni kama mpango mkakati wa kuzizoofisha nchi hizo. Nikasema niongelee hicho, lakini kitu kingine kilichonivuta sana ni hotuba ya mama mmoja anaitwa Sandra Montreal. Sandra Montreal huyu ni waziri mkuu wa Barbados, nchi ya Caribbean, sio hata Mwafrika, sema tuna asili nao kwa sababu walipelekwa kipindi cha transatlantic slave trade. Kwa hiyo ameongea hotuba nzito sana, nadhani nitakupa au kuna namna nitaifanyia content ili niweze kuwawekea wana SnS wataona. Ni kama dakika 15, na ndio mama ambaye alipigiwa makofi, yani ndio speaker nadhani alipigiwa makofi kuliko ni maspika wengine wote. Pia kwa kuna rais wa Palestine, Rais Mahmoud, yes, alikuwepo hilo.
Basi.
Lakini jingine niloliona na nataka nikasema niliseme ni nchini Marekani, PM wa India Narendra Modi alikuwa kaenda, na alipofika pale wakawa wameongea na Trump na nini. Sitaongea sana details kwa sababu nimeomba tu kidogo, lakini kikubwa nilichopenda ni aliongea Kihindi.
Yaani wakati ile wa kufanya briefing na nini, hajaongea Kiingereza, na sote tunafahamu anajua Kiingereza, na Wahindi ni wanajua sana Kiingereza kwa sababu walitawaliwa kwa muda mrefu pengine kuliko hata sisi nchi zetu hizi za Kiafrika. Viongozi wetu wamekuwa wanatuangusha sana wanavyoenda kwenye event kama hayo, hawatumii lugha zetu za asili, wanataka watumie Kiingereza. Mi nadhani viongozi ingefikia muda watumie Kiswahili, unatumia lugha yako ya asili ili wale wakalimani wafanye kazi yao. Yaani wao wakalimani, kwanza unaitangaza lugha yako, unaipa ukubwa lugha yako, lakini mkalimani afanye kazi yake, wenyewe wavae microphone nini, headphone zile, wakae wanasikiliza, we piga tu lugha yako. Ndo alichokifanya Waziri Mkuu wa India Narendra Modi, na nikapenda sana. Na ukiangalia kama nilivyosema, Wahindi wanajua vizuri. Kwa hiyo hivyo ndo vitu viwili nikasema nivigusie ambavyo kusema kweli vimekuwa vikubwa, pengine tusingepata nafasi ya kuviongelea kabla hujatambulisha mada.
Yeah, ni vyema sana of course. Lakini kuhusiana na hiyo issue ya India na Trump na Narendra, waandishi wa habari walikuwa wakiuliza maswali
Ndio.
Yes.
Wahindi wale, alafu Trump haelewi.
Aelewi accent.
It's so hard kumwelewa Muhindi akiongea Kiingereza, hasa yule ambaye Kihindi kimemwathiri sana.
Kiingereza chake. Kasa.
Ana matamshi au tamshi lafdhi, anaongea Kiingereza lakini matamshi yake, alafu Wahindi W na V huwa kwa hiyo welcome, yes.
Yeah. Yeah, yeah. Welcome, welcome.
Kwa hiyo matamshi yake hakuna wengine. Mimi kwa kweli sikuona kama kakosea. Alisema I cannot understand this. Kuna wengine nimeona katika baadhi ya vyombo vya habari wanachukulia kama Trump kamdhalilisha. Ukweli ni kwamba mimi nilivyoelewa ni kwamba hakumuelewa accent yake.
Yeah, haelewi, hasikii.
Umeona eh? Yes, hasikii.
Na hapo hapo Sma, inabidi watu wafahamu, yani moja ya watu ambao unasema culture yao imeharibiwa kwa kiasi kidogo sana ni Wahindi. Kama kwetu tulivyokuwa kwa Wamasai, culture yao Wahindi imebakia wanavaa masari yale na nini. Kwa hiyo ukikaa ukaangalia hata lugha wao ndio wamekiathiri Kiingereza, tofauti na sisi pengine na mimi mwenyewe nikiwemo, sisi Kiingereza ndo kinaathiri lugha yetu, sio sisi tuathiri. Tunaweza tukaona lugha pekee inayoathiri Kiingereza Tanzania ni Kisukuma na Kihaya. Hizo ndo zinaathiri Kiingereza. Utakisikia yani Kisukuma, yani ukisikia Msukuma anaongea Kiingereza unasema yeah, hapa kweli Msukuma anaongea Kiingereza. Muhaya pia naye akiongea, yeye ndio anakiathiri. Sasa tungekuwa tunafanya hivyo, lakini Kiswahili kimekuwa kinaathiriwa na Kiingereza, tofauti na Kiswahili kiathiri Kiingereza. Tuchukulie mfano wa Nigeria. Wa Nigeria wamekiathiri wao kama ambavyo Wahindi wamefanya, wameathiri Kiingereza pia wa Nigeria. Kwa hiyo nadhani kama ulivyosema, Wahindi kusema kweli ni mfano wa kuigwa. The guys hawajali wao, traditions zao na values zao ndio zinakuja kwanza.
Na hapo naomba niongelee kitu kimoja. Moja ya utumwa mbaya wa kiakili ambao tunao leo hii, akija Mfaransa kaja Bongo, tukajaribu kuongea naye akawa hajui Kiingereza, utasikia hajui Kiingereza. Akija Mjerumani Bongo, Bongo naongelea lakini Afrika kwa ujumla, akaongea watu wakajaribu kumuongelesha Kiingereza, asipoelewa anaonekana huyu hajui Kiingereza. Akija Mchina same thing, lakini tunachukulia kwamba hajui Kiingereza. Lakini inapotokea kwamba Mbongo either anaongea Kiingereza cha kuvunja vunja au hajui Kiingereza, anaonekana hajasoma na anaonekana waovyo, tunamshusha thamani. Tumefanya kwamba kujua lugha ya Kiingereza kama kipimo cha elimu, which is very wrong. Yani leo hii Mbongo ambaye anaweza akatema yai vizuri, akaongea Kiingereza vizuri, anaonekana ana hadhi, anaonekana ana heshima. Kujua lugha zaidi ya moja ni sifa ya muhimu sana, na nashauri mtu yote ambaye anaweza akawa multilinguistic akajua lugha zaidi ya moja ni swala jema, lakini kutumia Kiingereza specifically Kiingereza na sio lugha nyingine yoyote. Leo hii mtu ukijua Kifaransa Mbongo hauonekani kama una kitu cha ziada sana, au ukajua Kijerumani au Kirusi au unaonekana ndio unajua lugha nyingine, lakini ukijua Kiingereza ukatema yai na accent yake, unaonekana kama wewe una hadhi na una elimu zaidi, ambao ni kitu kibaya sana kwamba kuna hiyo mentality, na huwa especially hata kwenye baadhi ya mahoteli mbongo ukiingia umevaa malapa unaweza ukazuiwa. Akiingia ngozi nyeupe kavaa malapa anaruhusiwa. Kwa hiyo bado tuna mentality, alafu these are very basic things.
Wakati unaendelea hapo, samahani kwa kukatisha, hiyo ya kuingia kwenye maofisi, pia ukiingia na gari, anaingia na gari huwa haulizwi maswali mengi mengi. Ila wewe sasa unayekuja kwa miguu, pengine una uwezo ukawa ni wa muhimu zaidi kwenye ile sehemu kulikoni yule alokuja na gari, lakini wewe ndugu yangu utasumbuliwa. Hii huwa inakata sana na inakera sana.
Nimecheka kwa sababu jana nilikuwa kwa Mtashi, tukawa tuna shoot. Sasa kulikuwa kuna idea ya kutoa magari pale tuwapeleke sehemu fulani tukayafanyie content vizuri. Sasa kwa ambao wana idea, huwa kuna kitu kinaitwa bonded warehouse, ambao unaweza ukaingiza gari kutoka bandarini ikakaa kwenye ile bonded warehouse bila kulipia ushuru. Then mteja akinunua inalipiwa ushuru, then inatoka pale. Akaniambia hizi gari bado ziko bonded warehouse, ziko kwenye mfumo wa bonded warehouse, hazijalipiwa. Alafu gari hizi ndogo zikitoka huwa zinasumbuliwa huko njiani, lakini ukiwa na gari V8 au gari expensive hawakusumbui. Umeona? Ndio hicho ulichosema, ukiingia na gari unaweza kuonekana una hadhi fulani au aina ya gari. Same thing leo hii tunapimwa hata mpaka kwa simu, aina ya simu unayotumia. Ukiwa na kasimu fulani unaonekana una macho matatu.
Kuna mtu mmoja aliwahi kuniambia Instagram kwamba yani sikutegemea Sky kama unatumia Android.
Ay.
Yeah, naikumbuka kabisa hiyo.
I mean Samsung Ultra 20, S25 inauzwa milioni 4 sina ngapi, inaenda sawa na iPhone ya latest, na ukuta ukiziweka pamoja Samsung inaweza kawa ikaibeat iPhone kwa mambo mengi, na inatumia Android
S25. Yes. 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 Na zipo simu ambazo ni za Android ambazo ni za gharama zaidi kushinda za iPhone.
kuliko iPhone.
Yes, lakini kuna ile mentality, na ndo hicho ambacho Apple wanatakiwa pewe sifa yao kuweza kuprovide product zao as premium products.
Yeah.
Yani wamefanya ukiwa na bidhaa yoyote ya Apple una kitu ambacho ni cha hadhi, hata kama kuna kitu ambacho ni bora zaidi. Lakini wazungu wameweza kuapply hiyo kwenye upande wa, katika kutudogosha sisi kiakili, kwamba kutufanya sisi kwamba ukiwa na anything ambayo iko associated au inahusishwa na wazungu au weupe basi ni bora zaidi. Umeona? Lakini ukija huku na Ali umeongea kitu kimoja cha msingi sana. Wahindi nadhani walitawaliwa zaidi ya miaka 200.
Zaidi mingi tangu 1800.
Yes, na Waingereza. Lakini miaka yote hiyo wameweza ku preserve culture yao. Lakini kuna nchi za Kiafrika ambazo wametawaliwa kwa miaka kadhaa, wanaongea lugha ambazo sio za kwao, yani lugha yao rasmi.
Faransa
Na nadhani najua zile Sahel States sasa hivi wamepiga marufuku Ufaransa, sio tena lugha yao rasmi. Na naweza nikatoa biga pia kwa Tanzania, japokuwa tulitawaliwa na Wajerumani, hakuna culture ya Ujerumani sijaona kama imetu affect sisi. Tukaja tukatawaliwa kwa kipindi fulani na Waingereza, haijatu affect sisi. Lakini kwa ndugu zetu wa Kenya unaona kabisa katika culture yao na vitu kama hivyo kuna effect ya culture zile. Lakini leo hii kuna Wahindi ambao wamezaliwa Bongo na wako Bongo, lakini wanajua Kihindi vizuri kushinda ukisikiza matamshi yao ya Kiswahili.
sana.
Wapo ambao wanaongea Kiswahili yani fluently, lakini wapo ambao wanaongea Kihindi fluently na culture yao fluently kuliko lugha ambayo ndio imewazunguka ya Kiafrika, ambao wanastahiki sifa. Na kama ulivyosema, same thing kwa Wamasai, japokuwa siku hizi pia kuna Wamasai mabisho sana nini, lakini wameweza kupreserve hivyo vitu.
Na hapo fun fact kuhusu Wahindi inabidi ifahamike katika moja ya madhehebu ya kidini nchini Tanzania, ndo uone kwamba nchi yetu hii ni nchi moja ambayo ni yani tuna tolerance ile ya dini, na ndo maana kuna ile national integrity kubwa sana. Ukiongelea nchi za Kiafrika ambazo zina national integrity, mshikamano ule kama taifa, na ndo maana kuna amani, kwa sababu national integrity, mshikamano wa kitaifa ndiyo nguzo ya amani. Sasa Tanzania ni mojawapo. Wahindu ni dhehebu kama ilivyokuwa Waislamu, kama ilivyokuwa Wakristu, na ndio maana unaona karibu nchi nzima Unakuta kuna mahekalu yao na wanafanya shughuli zao na wanafanya sherehe zao na wanaenda kuabudu kwenye mahekalu yao.
Yes.
Lakini pia hata hapa hapa Tanzania ukiwaangalia bado wana maintain zile zile mavazi yao na culture zao na kila kitu.
Mavazi yao, culture zao.
Kwa hiyo kusema kweli ni heko sana kwao.
Mimi nilikuwa sijui kwamba harusi ya Kihindi ina siku 7, ni wiki nzima. Na mshikaji wangu ambaye ni DJ wa harusi ni Muhindi, anafanya harusi za Kihindi, mshikaji wangu sana. Kwa hiyo ananiambia harusi zao ni 7 days. Yani ndo culture yao.
Sio kwamba Ambani mwanaye alifanya kwa sababu ya hela tu, kumbe ni kacha.
Ndo culture inapiga
Maana harusi yake ilikuwa ndefu pia.
kama Ambani eh.
Yeah, of course yenyewe ilikuwa kwa kipindi fulani, sio kwa mfululizo wa siku 7.
Yes. Yani wao inakuwaga kwa
Ilichukua miezi kadhaa.
okay.
Yeah, ni sherehe ziko nyingi, lakini ilikuwa na hizo process, I mean hizo intervals, I mean tuseme mfululizo wa siku kusherehekea sikukuu.
Procedure
Kwa hiyo ni kumbe ni kitu ya Kihindi.
cha Kihindi. And juzi kuna mtu tulikuwa tuna discuss, unajua since imekuja hapa, tukawa tuna discuss, tunajadiliana jinsi gani. Unajua mimi naiheshimu sana nchi yangu na ninaipenda sana nchi yangu ya Tanzania, kwa especially vyombo vya usalama. Kuna vitu ambavyo na disclaimer, najua kuna watu watakuja kwamba waongelee mapungufu yao. Wana mapungufu yao, wana matatizo yao, wanatakiwa wafanyika kazi. Lakini generally wanafanyaga kazi amazing sana. Unajua ukiangalia mfano mgogoro wa ambao tutakuja kuongelea wa Kongo na Rwanda, ni kwa sababu ya mwingiliano, kuna baadhi ya watu walitoka huku wakaenda huku, wengine wakaenda huku. Same thing ukiangalia Uganda, same thing Rwanda, Burundi, kuna hiyo. Lakini Tanzania tumeweza kuabsorb Wanyasa, Wanyalu, kuna Wanyarwanda ambao walikuja mpaka leo wako hapa, kuna Wasomali. Ukienda Kenya ambapo mimi nimeishi na nimesoma, kuna eneo kubwa sana linajulikana kama Eastleigh. Yani Eastleigh wame take over wa Somali, asilimia kubwa wako pale and the impact is very strong. Ukija huku pia kuna Wasomali ambao wako, lakini somehow nchi yetu imeweza kuabsorb hawa watu bila kuleta cultural divide, mpasuko wa kimaadili wa kiculture wa kinini. Tumeweza kuabsorb a lot of people wa culture tofauti walioingia Tanzania, iwe ni kwa kupitia ukimbizi, iwe ni katika njia tofauti, na kukawa kuna harmony, kuna utulivu mzuri sana. Kuna nchi zingine kama nilivyosema Kenya, kuna maeneo ambayo unaona kabisa kuna tofauti kati ya culture na jamii ya Kisomali, jamii ya Kijaluo, jamii ya Kikuyu. Huku kwetu mimi nikiulizwa the biggest achievement ya Mwalimu Nyerere, yani kwangu mimi the biggest ni uwezo wa kuneutralize ukabila Tanzania.
National integrity.
Yeah, safi safi sana. Ni mazungumzo kabla ya habari haya, au sio?
Mashallah.
Tuzingatie pia ama tutoe spotlight kwa tukio hili jingine, kwa sababu I think nimegundua hii intro itakuwa pia tunazungumza baadhi ya vitu ambavyo toka tunaviongea kwenye main episodes. Kuhusiana na ushindi wa waziri wa mambo ya nje wa Djibouti Mahmoud Yusuf ambaye amechaguliwa kuwa ni mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika, African Union Commission, ambapo amemshinda Raila Odinga ambaye nilikuwa nataka sana Henry aje hapa kwa sababu alikuwepo wakati wana mwendorse nchi za East Africa Raila
Yes. Odinga. Mimi nilikuwa namsubiri. Yes. Yes.
Baba, wanamuita
Odinga.
Alienda mpaka Kenya.
baba, yani
Yes, lakini ndio hivyo, bahati mbaya wanamuita baba kule Kenya wanaomkubali. Raila ameshindwa tena kwa mara nyingine kwenye position, kwenye urais amejaribu, imeshindikana, na hii ilikuwa ni moment ambayo nadhani ingepoza
Yes.
pozea
Yes.
machungu yake, lakini na yenyewe imeshindikana.
machungu imeshindikana.
Yeah.
Na hiyo ndo tulikuwa tunasubiria sana, kwa sababu kama nilivyosema kikao kile kimekuwa kinaendelea kwa siku mbili na Mama Samia rais mheshimiwa yupo kule. Nadhani jana hakuongea, sikumuona akiongea, nimeangalia angalia sana waongeaji, maybe leo aliongea au either kama kulikuwa kuna speakers maalum, maana marais wote 38 wa nchi zote sijui 50 na ngapi, ni ngumu kuongea wote. Lakini tukiongelea swala la Raila Odinga, kusema kweli hii kusema kweli ni blow sana, kwa sababu ilionekana kwamba akipata huku ndo kama ingekuwepo pangepozea machungu.
Yes.
Na ndugu yetu hapo bana wana SNS, ndugu yetu Henry, yeye paka alienda Kenya kabisa Ikulu, na walikuwa wana ile tunasema kama yani harakati yao wenyewe ya baba, baba safari hii ni baba.
Alienda. Harakati ya kumwendorse.
Yeah.
Na nchi hizi, na sijui tu imekuwaje, kwa sababu nchi hizi za Afrika Mashariki nyingi sana kwa sababu kila mgombea alikuwa anatafuta endorsement kwa watu wake.
Endorsement.
Sasa pengine tulivyokuwa kwa ndugu yetu alivyotuhakikishia kwamba baba alikuwa kaishazunguka na yeye akawa na uhakika anajiamini. Sasa pengine kuna wasaliti. Unajua changamoto ni kwamba kwa wenzetu wa Djibouti wale kidogo wana mafungamano na nchi za kaskazini. Nchi nyingi sana za kaskazini unakuta Algeria huko wapi, lazima tunajua huwa wana ni kama bara la Afrika limegawanyika. Lakini ukija sisi Kenya, sijui Tanzania, Mtanzania akienda kuongea na Mzimbabwe, akienda kuongea na Mnamibia na Mwangola wataelewana zaidi. Yaani chini ya bara hili ya jangwa la Sahara hili tunaelewana sana. Pengine sasa nadhani kwenye hesabu hizi za kura naona baba hapo atakuwa kidogo mambo yalienda vibaya, na hii this is very bad kwa sababu ilikuwa ni kama legacy kwake. Anaenda kuacha legacy, umri umeenda, of course kugombea tena urais sidhani kama mara ijayo itakuwa ni vyepesi. Kwa hiyo nadhani ni pole tu tumpe
Yeah, kweli.
Ila unajua ulikuwa mtanange mzito, sio kwamba ilikuwa tu ni raundi moja tu.
Yeah.
Zimeenda 7.
7.
Yani yes.
Na tatu aliongoza Odinga. Akaja akampata hapa mpaka, na of course hajamwacha kwa kura nyingi sana.
Kwa hiyo ilikuwa ni mtanange, ila mwisho wa siku with or without, either ameshai kupata uongozi hajai kupata uongozi, huwezi ukaongelea historia ya Kenya bila ya impact ya Raila Odinga.
ya uweze.
Na nadhani hata baba yake alikuwaga pia kwenye mambo ya siasa. Kwa hiyo na ame play part yake kihistoria, kiakiliki, umeona eh? Heshima yake iko pale pale, binafsi na mheshimu, ame play a very big role katika siasa zetu. Wakenya wanamheshimu, mimi namheshimu na wengine wanamheshimu. It's okay kwamba sasa hivi akarudi akasema I've done my best, nimejitahidi, let me enjoy my life, mimi na watoto wangu, na kugroom sasa viongozi wengine, kwa sababu huenda kwamba haikuwa riziki yake, lakini anaweza akainspire the next generation, anaweza akainspire viongozi watakaokuja ambao watasema mimi ni katika tunda la mzee wetu.
Kaskai, wakati labda naongea, kama unaweza ukasomea wasifu kidogo wa huyu mwenyekiti mpya, lakini kiufupi nilitaka tuangalie kitu kimoja kwamba sijajua wamechukulia kigezo gani, kwa sababu Odinga angefaa zaidi kutokana na anatokea Kenya, huyu anatokea Djibouti. Djibouti kama Djibouti peke yake, unajua wana mgogoro, yani lile eneo lao Djibouti, ukiangalia Somalia wana mgogoro, ukiangalia Ethiopia wale jamaa wana mvutano kweli kweli, yani huwa paka wanafikia hatua unaweza ukasema wanaweza wakanyukana vita.
Tigray kule
Sasa sijui kwa nini unaenda kumchagua mtu ambaye
katoka
yupo anatokea eneo lenye mgogoro kiasi kile. Maeneo nadhani ingekuwa inaangaliwa kigezo, mtu anatokea maeneo neutral, hata kama panatokea shida ana uwezo wa kufanya maamuzi ambaye yana maamuzi ambayo yanaweza yakawa na tija kwa pande zote. Pengine labda ni nafasi ambayo labda haiathiri upande wa maamuzi zaidi, lakini nadhani Djibouti sote tunafahamu ni eneo ambalo kusema ukweli geopolitics zake ama siasa zake za pale, kusema kweli pamekuwa pana mgogoro sana. Tunasema the Horn of Africa ndio kwenye ile pembe ya Afrika pale kwenye ile kona pale. Kwa hiyo kusema kweli nadhani ngoja tusubiri tuone, tujue wasifu wake.
Yeah, uliniambia wasifu kwa ufupi.
Yes.
Okay. So alisomea lugha za kigeni katika chuo kikuu cha Lumiere Lyon, Faransa. Hiyo ni 85 hadi 90. 88 alijifunza usimamizi wa biashara katika chuo kikuu cha Liverpool. 95 alipata shahada ya uzamili katika usimamizi kutoka University Laval. Aliendelea na masomo ya uzamivu katika University, itakuwa ni Ufaransa hizi.
lava Ufaransa, okay.
Yes, aliendelea na masomo ya uzamivu katika University Libre de Bruxelles, hizi zote za Ufaransa.
Ufaransa.
Kazi na kazi zake sasa 90 alihudumu katika Wizara ya Mambo ya Nje ya Djibouti akiongoza idara ya masuala ya Kiarabu. 97 hadi 2001 balozi wa Djibouti nchini Misri. 2001 hadi 2005 waziri mdogo wa ushirikiano wa kimataifa. 2005 hadi sasa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa.
Na sasa hivi sasa ndo amechaguliwa kuwa mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika akichukua nafasi ya Musa Faki wa Chadi.
Sasa mpaka hapo kama mmegundua,
Kama hebu tupigie na ya Odinga kidogo kwa sababu
wakati anamalizia anaicheki, kama mmegundua hapo tumepigiwa kwenye kura zile za Francophone na nchi za Kiarabu. Yaani kaskazini ukiangalia huku Sahel kwingi huku, baadaye wataamua kwa sababu jamaa ukiangalia kakaa Ufaransa sana, anajua, yes,
Nchi ambazo zinaongea Ufaransa, kasoma Uingereza, alikuwa anasimamia nani ya Kiarabu, kitengo ambacho kinadili na Kiarabu, alikuwa balozi nchini Misri, kwa hiyo nchi za kule za juu.
anajua Kiarabu maana yake.
Ila nasubiri nani Brodsky atatusomea, ila bado naamini nani was more qualified, Odinga, kwa sababu
Kwa qualification sikatai, lakini mimi nasemea sasa kwenye kuomba zile endorsement.
yes, nimekuelewa. Yani tushapata taswira ni nchi gani ambazo zimemwendozi yani.
Yeah. Ngoja tuone
Okay, Raila Amolo Odinga alizaliwa tarehe 7 Januari 95, Januari 1945 huko Maseno, Kenya.
Nataka kusema ni Gen Z.
Ni mwanasiasa na mfanyabiashara mashuhuri Kenya ambaye amehudumu katika nyadhifa mbalimbali za uongozi. Odinga alikuwa waziri mkuu wa Kenya kutoka 2008 hadi 2013, nafasi iliyoundwa baada ya uchaguzi wenye utata mwaka 2007. Kabla ya kuwa waziri mkuu, alihudumu kama waziri wa nishati kutoka 2001 hadi 2002 na baadaye kama waziri wa barabara, kazi za umma na makazi kuanzia 2003 hadi 2005. Aidha, alikuwa mbunge wa Lang'ata kuanzia 92 hadi 2007. Kwa sasa Raila Odinga ni mmoja wa wanasiasa wenye ushawishi mkubwa nchini Kenya, akijulikana kwa juhudi zake za kutetea demokrasia na haki za kijamii. Kwa hiyo kwa kiprofile Odinga alikuwa anamzidi.
Na ameshika nyadhifa, unajua waziri mkuu technically ndo mtu ambaye anarun wizara zingine.
Yeah.
kabisa kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo alishika nani, alafu amekuwa muda mrefu sana kwenye uongozi, na pia amepitia kashikashi nyingi sana za kupambania uongozi na vitu kama hivyo, lakini mwisho wa siku kura ni kura,
Uongozi
Yeah.
waliomwendoze wamemwendoze, na tuombe kwamba aliyeingia atekeleze majukumu yake kwa ajili ya maslahi mapana ya Afrika.
Atekeleze majukumu.
ya Afrika. So tumalizie na habari njema. Tulikuwa tukizungumza kuhusiana na platform inayokuja, kwa sababu tumeshaanza kureveal kidogo kidogo kupitia page ya Instagram ya SnS Premium. Utaona tuna product yetu mpya ambayo inakuja, ambayo of course miongoni mwa vitu vilivyompa mental health kidogo na ni material ambayo anayandaa, kwa sababu Sma ametuhakikishia kwamba unamfahamu, ni mtu wa kuchimba, lakini kila ambacho anakiandaa kwenye platform yetu ya SNS Premium ambayo itaanza nadhani kuanzia Machi au mwezi wa 4 hivi, ni vitu ambavyo haujawahi kusikia akivifanya. Umenisikilizisha kionjo juzi, nikasema Sma amevurugwa.
Kionjo. Yaani kwa kweli ulichosema ni sahihi katika vitu ambavyo pia vimechangia. Ni kitu ambacho nimekuwa nakiandaa sasa hivi zaidi ya miezi 6, 7, 8 kutokana na sensitivity yake.
Yeah.
Inamaanisha kila nitakachokileta kinabidi kiwe kina mashiko ambayo sio yenye utata utata. Na katika kuchimba nimekutana na vitu mpaka mimi nikabaki tumekuwa tunaongelea kwamba mara nyingi taarifa tunazokutana nazo ni taarifa ambazo tumewekewa, lakini ukiweza kuchimba, ndo maana mtaalamu mmoja anakwambia ukitaka kuficha kitu kwa Mwafrika kiweke kwenye maandishi, eka kwenye kitabu. Waafrika tunaga tabia ya kusoma, na mpaka ile intro peke yake, yani nimeiandaa kiasi kwamba yenyewe peke yake ni mwongozo, mpaka huwa anasema si nimwambie Sky kwamba ile intro tu tuitoe,
Yeah. Hapana, hiyo wataipata kwenye premium.
wataipata kule.
Yeah.
Basi jamani, moja ya kazi zangu bora kabisa zinakuja na wengi nilishaongelea mgogoro wa Israel na Palestina kwa mujibu wa maandiko.
Wataipata.
Pita kwenye Torah, tumepita kwenye Biblia, tumepita kwenye Qur'ani.
Yeah. Itakuwa na episode ngapi?
Itakuwa mimi nimeiweka kwenye volumes. Kwa hiyo itakuwa volume 1 ambayo itakuwa ni ya sauti tupu.
Volume. Yeah.
Yani hiyo nitakuwa naongea. Then nitapokuja kwenye volume 2 nitakuja sasa kwenye, kama kawaida yangu, kuja na ushahidi. Document hii hapa, ramani hapa, maandiko ya hapa, mtu fulani.
Yeah.
Alafu kwa sababu nimeigawa katika sehemu kuu tano. Tutaangalia kwenye darubini ya kimaandiko, tutaangalia kwenye darubini ya Ushuhuda, tutaangalia katika darubini ya kimatukio, tutaangalia katika darubini ya kihistoria, tutaangalia katika darubini ya kisiasa. Kwa hiyo naamini by the time tunamaliza huu mgogoro wa Israel na Palestina ambao umekuwepo kwa miaka na miaka na utaendelea kuwepo, mtu atakuwa anauelewa mkubwa sana. Ila ninachoomba, mimi mwenyewe nimekutana na vitu ambavyo nikasema hivi ni vizito, kwa hiyo wajiandae kukutana navyo in a very neutral way, alafu
Hivyo ndio vitu ambavyo utavipata kwenye SnS Premium. So to follow kwenye Instagram tayari tuna page yetu hivyo hivyo SnS Premium. Logo ni ile ile lakini chini kuna neno premium kuongeza. So huko tuna update zaidi hatua na lini tuta launch hii platform. Hebu waahidi nini watapata kwenye input zako?
Mimi kwenye input zangu nadhani tulikuwa tumeanza na The Classroom, hiyo ndo segment yangu mimi hapa Simulizi na Sauti, pamoja na kwamba kuna huku kwingine tumekuwa tunapeana report kama kawaida, lakini huku kwenye premium tunaendelea na The Classroom na kutakuwa kuna vitu vingi sana katika The Classroom. Tayari kuna tutaongelea, kuna moja inaenda kwa jina la The World and the Universe, dunia na ulimwengu. Hapo sasa kutakuwa na episode zaidi ya 10, na katika hizo episode zaidi ya 10, labda tu nikupe kionjo kwamba unafahamu kwamba dunia ni punje ya mchanga katika ulimwengu. Yani solar system yetu ni kama punje ya mchanga, kwa sababu kadude kadogo sana, nikiwa namaanisha katika solar system yetu moja, katika ulimwengu kuna solar system zaidi ya bilioni nyingine.
Kadude kadogo sana.
Sasa je, swali linakuwa je, ina maana tupo sisi tu wenyewe, Mungu alitupendelea tu sisi katika hii punje ya mchanga? Inamaanisha huku kwingine kote ni wastage, hamna maisha huko. Hiyo yote tutajibu hapo, lakini cha kujua kingine tu kwamba solar system ya karibu zaidi kuifikia ni Proxima Centauri. Proxima Centauri mwanga unachukua miaka 4.2 kufika. Sasa kama mwanga unachukua miaka 4.2, maana yake it's impossible hata kuifikia ile solar system ya karibu. Kwa hiyo hatuwezi kujua kama kuna viumbe hai wengine. Haya yote utayapata katika hiyo ulimwengu. Humo tutaongelea the aliens wapo kweli, vitu ni vingi sana humo vimeongelewa, everything about the universe, kila kitu. Lakini pia kutakuwepo kuna the lab. Hiyo the lab ni kitu kingine kabisa. Tunakopo tunaongelea innovations, vitu. Kwa mfano kulikuwepo kuna project tulifanya juzi, siku kadhaa zilizopita mimi nilifanya na wenzangu ya automation, dustbin inayofunguka yenyewe. Yani ukifika pale unataka uweke utupe takataka yako yenyewe ita sense kwamba fulani kafika hapo, itafunguka. Ikishafunguka utatupa, itafunga tena. Kwa hiyo namna gani hivyo vitu vinafanyika, na hii itakuwa ni sehemu ambayo utaona ni maajabu. Leo Brosky aliposti drones zinapaa, watu wanashangaa drones zinapaa zinatengeneza maumbo. Kuna gap of knowledge, watu wanabisha, maana yake hawana ufahamu. Lakini kupitia the lab unakuwa unaona ile physically vile vitu vinatengenezwaje, imetumika servo motor, servo motor imetumikaje, imetumika stepper motor, stepper motor imetumikaje, inapokea maelekezo kutoka kwa microprocessor. Vyote hivyo utaweza kuviona na utabaki unakuwa amazed na unashangaa. Hiyo yote kwenye hiyo premium content. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi vitu ni vingi. Pia kitu cha mwisho tu labda kugusia katika vingi vitakavyokuwepo ni kule utakutana na civilization. Tutaongelea civilization, watu waliokaa kabla yetu. Tutaongelea leo dunia tunavyojua, tuna mwaka 2025 tangu kufariki kwa Yesu Kristo, mwaka tulionao sasa hivi. Ukikaa ukaangalia nyuma yake kuna watu waliishi. Kuna jamii ziliishi nyingi sana. Kwa mfano tu utaongelea wa Egypt ama watu wa Misri ambao walikaa kwa zaidi ya miaka 2000 kama sisi hivi tulivyokaa. Wana mambo mengi sana waliyafanya hapo, namna gani walizikana, walivyokuwa wanatengeneza mummies, kina Ramesses, kina Akhenaten na wengine wengi, mpaka wa mwisho kabisa Cleopatra, malkia yule ambaye ndo wa mwisho alivyokuja yeye, wakakutana na Mark Antony, biashara ikawa imeishia hapo, wa Egypt wakadondoka. Na sasa hivi unaona, just kukupa hint kidogo kwa wa Egypt kule, Tomb ambayo ilikopo ili Tutankhamun tomb ndio ilikopo kaburi ambalo lilipatikana lina vitu vingi sana, vitu ambavyo walikuwa wanazikwa navyo viongozi wale, ambavyo ni vitu vya mabilioni ya fedha, dhahabu na vitu vingine, vijusi ambavyo vijusi inasemekana vya watoto wake. Haya yote utakuta huku kina Ramesses wale ambao inasemekana ndio farao yule ambaye wakati wa Musa aliyezamishwa, hao wote utakutana nao hapo. Wana historia kubwa sana. Kwa hiyo yote hayo tutakutana nao, na hiyo tutakuwa tunagusa pia kidini, tunagusa kidogo ili tunagusa na katika hali ya kawaida ili tuendane, kwa sababu pia religious context ni sehemu ya historia. Kwa hiyo mambo yatakuwa ni mengi sana kusema kweli, ndugu zangu.
Ndio maana slogan ya SnS Premium ni jifunze, gundua, furahia. Yani learn, explore, enjoy. So
Sasa mi naomba nikuulize, sisi tumegusia zetu kidogo, hebu gusia na wewe ambazo maana najua yani mzigo wako
yeah. Mimi ni balaa. Yani nimeonjesha hawa ndugu zangu vitu ambavyo nimekuwa nikiviandaa kwa mwaka mzima kwa ajili ya SnS Premium ni noma. Kwanza mmekuwa mkisikia wakimtaja sana kwenye GPS zetu Genghis Khan.
Genghis Khan
Mmekuwa sasa yule nimemwandalia makala. Sijawahi kufanya makala ndefu kama hii. Nadhani na masaa 4 hivi, kwa sababu inabidi niigawe kama kwenye series, kwenye
imeshiba
the Conqueror.
episodes. Yes, sasa ile utamfahamu vizuri huyu jamani nani. Na inasemekana ameua watu wangapi, hebu wakumbushe.
Yule ndugu yetu anasemwa ndio aliyeua zaidi, wanaweza kafika hata milioni 20 zaidi,
zaidi.
Wengi sana.
wengi mno mno.
Nani 40 ni yule wa China. Kuna wa China ambaye ndo anashika namba 2, anashika namba 1 ndo Genghis Khan,
Genghis.
Yeah.
zaidi ya milioni 40.
Na Genghis mzee unaambiwa hamna aliyekuwa anakutana naye akasimama. Utawala wa Baghdad ambao ndio waliokopo tunasema wao pia walidondoka.
Apone.
Yani utawala wa Baghdad ndio kipindi hicho ulikopo Uislamu umesimamia hapo, ndio teknolojia zimekaa hapo. Kwa hiyo ilikuwa una mawili, either uwe conquered au ukubali.
Ufe.
Yani kuna mawili, ukubali kujisalimisha au akupige, na alikuwa hashindwi, anapiga.
Yeah. Sasa Frank Lachman ambaye ni mwandishi wa makala 360 amejiadu mwenyewe, amefanya vitu vya amazing sana kuandika hii makala. Kwa hiyo makala 360 exclusive. Of course kuna zile ambazo labda zimeshawahi nani zitakuwepo huku pia, lakini nyingi zaidi utazipata kupitia SnS Premium. Lakini zile hadithi zangu SNS ilipoanzia kule itakuwa ni amazing. Kwa wale ambao wanapenda kusikiliza simulizi ambao uko unahisi kama unaangalia movie, kuna simulizi mpya nyingi sana ambazo zitapatikana kwenye SnS Premium, makala za kutosha. Lakini pia good news kwamba Baby Sky pia atakuwa na mapishi yake kwenye SnS Premium. Kwa hiyo like the whole gang, kabla pia Henry Mwinuka pia atakuwa na za kwake naamini, pamoja na content zingine. Kwa hiyo SnS Premium bana ni kitu ambacho kinakuja kushangaza kwa namna ambavyo tumekuwa tuki iandaa.
Mimi nasubiri zile Bible story zako zile.
Yeah, of course.
Tumesahau GPS na ambayo itakuwepo, tulisema kuna zile GPS Premium, kuna zile mada, kwa sababu tutaachana na hizi ambazo zinakuwepo ni lazima tuziongelee za yes, lakini kuna zile mada unakuta ziko zinahitaji kuongelewa, yani zenyewe zipo tu hazijafa, zipo
Tunaita GPS Premium ambazo za matukio.
Tuliwaonjesha kidogo ya Gaddafi ile.
ya Gaddafi, yes.
Yeah.
Kuna ya Sahel zitakuja, kuna
Kuna Sahel,
Yeah.
yes, kwa hiyo
Na habari njema ni kwamba kwa mwezi utakuwa unaweza kulipia subscription fee ambayo ni rahisi sana. Yaani wewe mwenyewe utahisi kama tunakupa bure.
bure.
Kwa content ambayo utaipata kwenye SnS Premium, wewe mwenyewe utashangaa. Sitataja gharama sasa hivi, lakini tuki launch utaelewa kwa nini tunasema itakuwa ni kama bure.
Na kazi iliyofanyika jamani ni kazi nzito sana.
Maandalizi haya ya muda mrefu sana.
Devotion,
Yani watu wanafanya kazi sio mchezo yani.
toa.
Kwa hiyo kama alivyosema, gharama na unachokipata ni vitu viwili ambavyo mtu utaona kabisa kwamba almost free yani.
Kwa wale ambao wamekuwa wakipenda content ambazo za muda mrefu, kuweza labda yuko barabarani, ana kazi, atakuwa akiweka kwenye simu yake hivi, ama kama ana speaker kwenye Bluetooth ama wapi, anaiacha tu yenyewe ina play vitu vilivyomo humo ndani.
Ina play.
Ndio maana nasema atakuwa ni rafiki mpya wa masikio yake.
Alafu uzuri tulikuwa tuna discuss hapa, ina njia mbili za kuconsume. Ina website, kwa hiyo unaweza ukawa ofisini kwako ukaplay playlist Ukaiminimize, ukaendelea na shughuli zako huku unakula vitu, lakini kama alivyosema unasafiri, unaweza ukapata safari, wewe umetoka hapa mpaka Mwanza, unakula vitu, ukifika pale slogan inasemaje?
Na yeah. Application. Inasema jifunze, unagundua, unafurahia.
Unajifunza, unagundua, unafurahia.
You learn, you explore, you enjoy.
Enjoy. Kwa hiyo hii yote ni kwa mapenzi yetu na kwa sababu yenu.
Yeah. Kwa hiyo itakuwa kwenye web, lakini kwenye application nzuri sana ambayo ni game changer actually.
It's all, yani tuko katika hatua za mwisho, kwa hiyo tuligusiaga kidogo, lakini sasa hivi tujiandae.
Yeah. Yes, na sasa hivi ndio kama ukitufollow kwenye page ya SnS Premium, tafadhali fanya hivyo. Nitakuwekea link kwenye description hapa, ufollow kule, updates nyingi, of course pia hata kwenye vipindi vyetu tutakuwa tukikueleza, lakini very soon tuna launch hii platform, na kiukweli katika kitu ambacho tutawaomba support kutoka kwa wana SNS, this is the biggest one.
Na moja ya changamoto ambazo Fuse imekuwa inakutana nazo na wana Fuse SNS, kuna baadhi ya makala tulikuwa tunashindwa kurusha kwa sababu ya terms and condition or content zingine.
Yeah.
Huku you'll get the best of SMA, yani zile of yes.
Atajiachia kwa sababu kuna vitu, kuna ushahidi mwingine ambao ukiweka YouTube unaweza kuwa blocked ama ukafungiwa channel na nini. Na ndio maana of course miongoni mwa vitu ambavyo tumeamua kuanzisha platform yetu, we own this, yetu wenyewe. Ikitokea mzungu amejisikia vibaya akaifunga YouTube, utatupata wapi?
Na hivi ndo vitu najua huwa tunaongea kila siku.
Kama TikTok ambavyo kama TikTok ambavyo ilitaka kuwatokea hivi karibuni.
Yes. Na hivi ndo vitu waga tunaongea siku zote kwamba tujifunze, tufanye vya kwetu, sijui nini. Sisi tumefanya kwa vitendo. Sasa hivi tuna platform yetu ambayo ina control, imetengenezwa na Watanzania 100%.
Yes.
A to Z ya team ni Watanzania. Kwa hiyo tuwe tayari sasa kusupport vya kwetu. Na sisi tunakuahidini mtaenjoy.
Yeah. Kuna vitu vingi sana vipya vinakuja. Kwa hiyo leo tumeamua kufanya hii intro kwa ajili ya hili pia kwenye GPS hii. So asante kwa kuwa nasi kwenye hii introduction, na mengi zaidi yanakuja, lakini sasa tukutane kwenye episode zinazofuata kuangalia yale ambayo yametokea kwenye GPS ya wiki hii. Frederick Bundala, Skywalker, Sma pamoja na Ali Masubi, asante. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.